Mheshimiwa Manamba. Sasa Manamba, wewe ulisema utakuja, yaani mpaka leo hii kimya. Mwambie Yusufu sasa kwamba mimi ninatoka kwenye msiba wa harusi ninakuja hapo. Haya Mheshimiwa Manamba, najua dakika za mwisho mwisho.
Penda nipende nikiwa hai,
Haya mheshimiwa.
Sikia kitu kipya. Kitu kipya. Sikia kitu.
na tena ni bora uniambie niona vile mnavyonisaidia,
Wewe.
Alafu unajua wewe yaani mziki
usitangaze,
Kitu kipya.
kwa kweli wewe unajua muziki, yaani katika watu wanaoelewa
Ah! Mimi ndo nimemtungia huyu. Eh. Nikatulia chini nikaandika mashairi.
maana kesho huoni ya duniani ni siri.
ni wazo lako hili, yaani hili ni wazo lako wewe.
Eh? Eh. Mimi nasikia bana. Nilikaa chini.
Kuna watu wana vipaji.
Na mimi kwa uandishi. Mbona wengi nimwandikia tu.
Acha bana wewe.
Ah. Huyu hii nani ya huyu nani huyu? Huyu wa Kigoma huyu baba yako huyu sasa.
Baba Levo ambaye ni mheshimiwa.
Eh. Gongengo, gongengo, weka hapo, gongengo. Mimi ndo nimetengeneza hii. Nikawaandikia msitari pale.
Yaani mimi hapa nilikuwa yaani hapa ninachanganya. Yaani kumbe mimi ninahangaika mimi mwenyewe nilikuwa nina mpango kutaka kuimba nyimbo ya watu walioamua kufa, yaani ya kusikia.
Eh. Eh.
Lakini na nikupangilia mashairi yale kwamba amekufa muda gani na kwa nini amekufa.
Eh. Ah.
Yaani ndio kawa inanichanganya hapo.
Yaani wewe ungesema mimi. Ah, sikia kitu hiyo. Hapo napata kidogo hapo. Asararo, seba seba se, kumbukane.
Ila
Umeona?
huu msitari huu kwa kusema hasara roho hapa na roho ni haki, si hasara, ni faida.
Eh? Hasara ni roho, lakini hela ni makaratasi tu. Yaani kwamba wewe unaweza yaani huwezi kufa kwa sababu ya hela wewe. Hela ni makaratasi yatafuta ni padi yenu.
Yaani kwa kweli, yaani kwa kweli.
Mimi ndio nimemwandikia jamaa huyu anaitwa Kubira Kibasipoti.
Na wapo wengi ambao kumbe wanafanya hivi, lakini watu hawaeleweki mbele, hawajulikani, wanaonekana wao tu.
Eh. Eh. Eh.
Ila
Anaitwa Gurira Kibasipoti. Eh. Eh.
aliyoimba nani?
Eh.
Kumbe wengi tu.
Eh.
Kumbe kwa kweli kuna vitu vingi ndio.
Kwani nani? Nani babarao, babarao. Nani huyu babarao, babarao. Nani?
Na hiyo wewe kumbe wewe mbali wewe, yaani wewe kumbe una vitu vya ajabu ambavyo mpaka mimi nachanganyika.
Aya. Aya.
Sasa kuna watu muhimu kwa taa hapa, ile tunawazalau kwa kumuonekana tu.
Ah.
Si kama alivyokuwa Oketch.
Eh.
Ana hela chafu. Ana hela chafu. Yaani kwa kweli. Okay. Yaani Oketch sio. Yaani ana hela chafu. Yaani watu mpaka taxi watu wakikaa ukitafakari wakicheka kuangalia kwa mkono jicho moja. Kusema bwana huyu mbona na hela chafu kumbe kweli. Yaani mpaka watu mtaa pale. Amefunga mtaa. Yaani sio siri, yaani kwamba na hela chafu, yaani haijawahi kutokea.
Sasa hapo matatizo nani mjomba? Sasa itakuwa ni hela sasa.
Yaani chukulia kawaida tu.
Hela mbaya.
Tatizo ana hela chafu.
Hela chafu kabisa. Nikuache sasa nikimbia kwenye mihangaiko mingine. Yani hizo ni pale usijidanganye. Shilingi popote. Yani yasani pale kwa rede.
Ndio umetunga wewe. Mbona inachanganya kumbe.
Inachanganya watu.
Haya.
Sikia sikia. Asararo, asararo, basi tukumbukane.
Sawa, nimekuelewa. Ya kwako kweli.
Unasikia kitu kwangu hivi?
Mbona unagusagusa tu, yaani tegemea maiki ndio miziki yenu ya sasa.
Nagusa gusa. Sikia misa. Ngoja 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 ngoja. Ngoja sasa. Asara Sasa mimi sio mimi. Ya kwangu hiyo.
Ya kwako kweli.
Eh.
Mbona wengi tu tunawaona ikikatwa DJ akizima ile unachoimba tofauti na kilichokuwepo. Kwa kweli. Eti nyimbo katunga yeye anaimba ha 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 ha. Ndio wapi ya mambo haya? Utakuwa maarufu haya. Kwa kweli huyu kiboko.
Ni nyimbo yangu hiyo.
Sasa umekuja kutufundisha nyimbo hapa au na nini?
Na tatizo kidogo.
Sasa nitakuweka ndani wewe.
Nina matatizo mjomba.
Jeshi la polisi lazima uje kwa nidhamu, umenielewa? Hey, haya, shida yako ni nini?
Mimi mjomba.
Hebu sikiliza basi. Unajua jeshi la polisi.
Lazima liheshimiwe. Naomba utafune vitu vyako in outside ndio uje ingie inside. Umenielewa? Tafuna kwanza vitu vyako hiyo. Hiyo jamaa nani? Wewe.
Namalizia kumeza. Nimemaliza hapa. Sasa mimi nimekuja hapa. Mimi kama mwananchi.
Wewe msikilize. Mimi naitwa Afande Toronyonyo. Umeelewa?
Ndoronyonyo.
Afande Toro nani?
Ndoronyonyo.
Toronyonyo.
Nguvu ya kiume.
Sawa, tuendelee.
Afande Ndoronyonyo wewe. Mimi nimekuja hapa na malalamiko.
Sawa.
Na haya malalamiko mimi nimekuja kwa niaba ya mtaa.
Sawa.
Unaona bwana? Mtaa wetu sisi ni mtaa wa kisasa.
Unaishi mtaa gani?
Basi mtaa wa nani huyu wa Bagamoyo.
Na mwenyekiti wako wa mtaa ni nani?
Mwenyekiti wa mtaa yeye ni mrefu, alafu ni mfupi kidogo eh.
Jina lake. Jina lake.
Jina lake anaitwa, lakini yeye huwa ni ustazi usitani.
Jibu swali, mwenyekiti wako mtaa anaitwa nani?
Sasa bwana mwenyekiti mwenyewe jina lake tunamjua kama Baba Hussein. Sasa jina lake mimi silijui. Mimi najua Baba Hussein.
Sasa unashindwa kumjua mwenyekiti wako.
Sasa si Baba Hussein.
Haya, balozi wako wa nyumba kumi.
Eh. Ni mwanamke mmoja hivi. Yaani mwanamke ni mshenzi sana yule mwanamke yule. Anauza uza pale mtaa lakini
Mimi sijataka nani yake, profaili yake. Ninachokuuliza, balozi wako anaitwa nani?
Balozi wangu ni mwanamke mmoja hivi. Kwanza yule mwanamke ni mkorofi, alafu yeye ndio anatuongoza wanaume sasa. Unaona bwana mtaani pale.
Anyway, sawa.
Yeye anauza vitunguu.
Niambie, okay, niambie. Problem yako nini, shida yako ni nini?
Mimi nimekuja kuwakilisha mtaa.
Sawa.
Malalamiko. Unaona bwana.
Unaitwa Mr. nani?
Na yepa Mr. Jongo Mbangende Ndabe Mokobiri. Imuizi minsi ya kai birarengeje.
Naomba majina matatu.
No hayo sasa niko natafuta majina hilo la kwanza.
Nani unaitwa nani? Nani?
Naitwa Umusi ni leo.
Omusi ni nani?
Jongo
Taratibu basi. Omusi ni nani?
Umusi Jongo Mbangende Ndabe Mokobiri.
Atonga mbe
Mokobiri.
Mokobiri. Mokobiri.
Mokobiri. Biashara vimu hizi minsi kai birarengeje.
Basi.
Ndio jina sasa hilo.
Basi. Ojua sawa, tuendelee.
Sasa nimekuja kuwakilisha malalamiko ya mtaa. Kuna bwana mmoja leo kesho ni Mjaluo yeye. Umeona? Ni Mjaluo. Kaja juzi juzi mtaani.
Wewe tembelea, huyu ni askari mwenzangu. Alitoa wapi? Wewe una uhakika?
Mbona stori zinajulikana hizo?
Una uhakika?
Uhakika ninao kwa sababu kuna kale jamaa kama Konde kale kanatoka kijiji kimoja na nani huyu wa nani wa Kapesie.
Una uhakika si
Kale kama Konde kale. Kamesema kabisa. Na mimi na Oketch na mabadiliko siku hizi. Umeona bwana? Kwa sababu tumbo limeongezeka sentimita kadhaa. Unaona bwana? Alafu na rangi yake fulani imebadilika.
tukienda pale ndio tukampata.
Kijani
Tukienda pale tunaweza kumpata.
wa Oketch. Anapata yuko pale na wewe ana hela chafu, anamiliki hela chafu. Chafu kabisa. Sisi tunahangaika, yeye anatumia udalali, anapita huku na sio udalali, anatumia uhalifu.
Yameisha, yameisha.
Ngoja kabisa, anatumia uhalifu kufanya kuchukua hela za watu, hela chafu, anamiliki hela chafu kwa njia za jinga jinga.
Una uhakika ana hizo hela anazo?
Mimi jamani, kwa kweli. Dada mwambie bwana wewe labda mimi wewe mwambie hata kweli.
Wewe sio dada YP wewe.
Mimi nakwambia mambo yote.
Haya twende. YP mema ile kwenye mkamataji. Twende.
Yaani wewe ukifika pale wewe unakuwa maelekezo. Ni kubwa au sifini unakubamia bamia.
Jeshi la polisi alishindi kitu wewe.
Bwana chukua na binduki.
Twende, twende. Wewe nakwambia twende. Mimi ndio naitwa Afande Ntoronyonyo. Twende.
Tangulia sana.
Wewe unapajua?
Mimi nakudefena na kuonesha ndio pale unaenda wewe.
Wewe usiseme una ushahidi na unamfahamu huyo. Wewe ukanionyeshe kwa Oketch na yeye na wewe unionyeshe mwenyewe twende.
Sasa mimi nakuonesha kwa mbali ndio yule.
Bwana, hapo unaongea kwenye polisi sasa.
Sawa, sasa wewe unafikiri si ndio nasema nakuonesha yule pale.
Twende basi. Tangulia sasa twende. Halo, halo. Halo, hey. Zima redio yako sasa.
Salamu.
Habari yako?
Sio mbaya.
Salama?
Asafi karibu.
Mbona unaitwa Okechi?
Ya ndio mimi.
Okechi nani?
Okechi ndio chana cha mjua na
Ah.
Sasa mimi niwahi kwenye mkutano wa anakafanya kampeni hapo.
Ah, subiri kwanza. Mkutano wa nani?
Anahutubia.
Sasa
Mkutano wa nani?
Wa nani?
semeni basi, mnataka lift au?
Ah, subiri kwanza. Ah, wewe. Hebu tulia basi.
Mimi nataka kuwahi kama mnataka lift.
Hebu subiri basi, kaa vizuri tuongee brother vipi?
Sawa.
Mimi naitwa Afande Toronyonyo, niko kituo cha pale kati.
Ah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Unashtakiwa, yani una makosa ya kumiliki hela ambazo sio halali Tanzania. Na taarifa ameileta huyu.
Mimi
Ah, mimi mwenyewe nimepewa kwa taarifa.
Huyu subiri basi kwanza.
Sawa.
Huyu ni mwananchi salama. Sawa? Hawa ndo tunawahitaji.
yaani mimi natakatisa pesa au?
Jeshi la polisi. Wewe ni ipi?
Yaani mimi nilivyosikia.
Habari bela.
Toka njoo sasa.
Jamaa karibu.
Gogo. Njoo mara moja. Huyo bado uniambia sasa.
Kwamba ana hela.
Huyo kwamba ana hela chafu.
Aha.
Ngoja kidogo bwana.
Hela chafu kabisa.
Basi bwana.
Naongea na chief hapa.
Ah, subiri kwanza.
Subiri kidogo, kata simu, kata simu.
Ah, sawa. Unasemaje wewe? Hebu sogea.
Habari.
Mimi huyo. Nini?
Wewe hebu sogea basi hapa.
Yaani iko hivi. Mimi huyu jamaa. Huyu jamaa huyu kavaa tai.
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Gonga Laidi, nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 3. Baba wangu huyu. Hapana, mara huko huko.
Ndio nilikuwa nimekuja sasa kutoa taarifa. Basi mbona kwamba kutoa taarifa?
Haya, tuendelee, tuendelee.
Mimi kanipa taarifa huyu kwamba huyu anamiliki hela chafu.
Sawa.
Ndio nikasema nichukue jukumu la kuja nani mwenye katika mwenye serikalini kutoa nene ushahidi.
Yaani jukumu la kusema kwamba wewe umechukua, yani kwamba kutoa jukumu la hela chafu, yani kwamba hela chafu ya nchi. Kwa hiyo ilivyokuwa mwenzie kusema Okechi na hela chafu.
Yaani hebu listen.
Kwamba huyo ngoja nikwambie wewe ukusema wakati tuko kwa mapindua pale.
Mimi pale nimeongelea kweli kusema kwamba sasa hivi Okechi si wa kawaida, anamiliki hela chafu.
Sasa
Basi hapo hapo.
huyu ndo kaniambia mimi.
Na ni kweli nimemweleza tena jana
Kwa hiyo
Hebu subiri.
nimesema.
wewe unanitangaza mimi kwamba mimi nina miliki hela haramu, si ndio?
Yaani wewe kwa jinsi unavyojituma wewe kwa kweli ni mfano wa kuigwa kwa sababu unamiliki
Ndio alivyosema.
Akokumiliki.
hela tofauti na watu wengine.
Unaona hapo? Yaani wewe unamiliki, yaani wewe unahujumu nchi.
Anamiliki.
Yaani unahujumu nchi ya awamu ya tano.
Hela chafu, hela chafu anamiliki.
Rais wetu.
Yaani kwamba yeye mbona anasaidia watu wengi tu.
Wewe sikiliza.
Watu
Kumbe na wewe uko pamoja kaa hapa. Subiri hapa.
kwani kubaya
Huyu ni mwananchi salama kabisa.
Ye.
Amekuja kituo cha polisi akasema kwamba kuna mtu anamiliki hela chafu, hela haramu.
Na roho niambia ni huyu.
haya na ni kweli mimi nimesema
Anafahamu.
Anamiliki hela chafu.
anamiliki hela chafu, yaani si
Basi uko chini ya ulinzi sasa.
Ah, wewe muulize kwanza kwamba yeye amemaanisha nini na huyu ameelewa nini.
Uelewa nini?
Umenielewa? Mimi nimeshaelewa
Uelewa nini?
yaani
hapa. Hapa nimeshaona.
Wewe ngoja kwanza, uelewa nini?
Alo, naomba usiniguse.
Ngoja sona wewe.
Sawa.
Cheza.
Nitakuweka ndani sasa hivi.
Cheza, mwambie cheza, mwambie unataka kufanya.
si lakini watu
Wewe unataka kufanya. Tulia wewe unamiliki hela.
Unasikia wewe?
Usema miliki hela chafu nyinyi.
wewe na wewe wacha kauli yako ya ajabu ajabu, wewe usio unakurupuka kurupuka
Wewe.
Usicheze na mimi, nitakuweka ndani na hautatoka wewe.
tu. Hapana,
Wewe sio hapa ndio unaona, hapa ndio
Wewe
ngoja, hapana, nisikilize.
unaona, unaona anataka kuchukua amani.
Naomba nisikilize kwanza.
Umeona alivyotikia hivi.
Hapana,
Naona.
Anatishia ngumi.
Nimekaa tulia.
hapana, mimi najua wewe una na sasa kama ilivyokuwa, kama ulivyoona walivyokuwa waandishi wa habari nani, serikali inasema kwamba kama una elimu ya kufikia kiwango unabidi wewe unaonekana wa kawaida.
Wewe ovyo tu.
Najua umesoma elimu yako inatosheleza. Mimi nilipokuwa nimekueleza kwamba kusema kwamba jamaa anamiliki hela chafu, si kwamba anamiliki hela chafu kwa kawaida, hakuna hela chafu.
Sawa.
Ila
Hela chafu haramu, haramu hizo wewe, hela chafu wapi?
wewe
Anamiliki hela haramu.
Wewe ni mwenda wazimu, mimi sijawahi kumiliki
unakurupuka wewe.
Wewe mwenda wazimu mwenyewe, mimi nitaongea.
hela wewe. Mtu mwenyewe masikini kama wewe utanisaidia nini?
Wewe ndio masikini na unatumia hela za
Wewe
Mwenda
ujanja ujanja.
unamiliki.
wazimu mkubwa wewe.
Hela machafu, hela chafu, hela za haramu wewe.
Wewe bwana unaongea vitu vya
Hebu niache bwana.
wewe ndio ulielewa.
Naomba mtulie. Sawa. Naomba mtulie. Haya, naomba uniambie wewe hela chafu iko wapi?
Hiyo hela iko hela kwa. Asante.
Mimi yani mimi ndio nilivyosema. Huwa mara nyingi mahakamani mtuhumiwa huwa abadilishwi. Mimi ndio mhusika, si ndio mimi yeye kabla kuleta taarifa kusema kwamba bwana Makonde yule ameleta taarifa kwamba bwana amiliki hela chafu kesho.
Sawa, sawa.
Na mpaka kufikia tu hii tukafikia hapa. Ina maana inaonekana kwamba yeye anaonekana mimi tu nikatoka. Hela chafu ndio miliki huyu, si kwamba huyu wakukurupuka tu anashindwa kuelewa. Anamiliki hela chafu kwa maana nasema kisasa kwamba ana hela nyingi. Utafutaji wake na mihangaiko na mafanikio ukapata.
Kwa hiyo huyu kumbe hajaelewa vizuri.
Huyu ana hela nyingi, anamiliki
Ndio maana mimi nimekuambia huyu ni
Naomba
magari.
mpumbavu. Unajua watu wapumbavu kama hawa hawataki kukaa nchini.
Bane. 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 Nini? Nini?
Unasemaje wewe?
Pigana sasa, nini?
Sasa pigana sasa
Pigana. Nini? Wewe unaongea nini wewe?
Hebu nipise.
Tumeona Wewe ngoja
wewe hebu
Bana, niacheni mimi niendelee
wewe.
Sawa, nimekuelewa.
na kwangu au vipi?
Nisamee bure. Naomba wewe tani around twende kituoni.
Kwani?
Geuka.
Kwani ngoja
Geuka.
Umekurupuka.
nimekurupuka vipi?
Wewe
Umekurupuka. Yaani umeongelea vitu tofauti.
Wewe ngoja huyo.
Umeongelea vitu tofauti. Umesema kwamba namiliki hela chako, ukajua hela ambazo pengine hazitumiki au hela hizo zinakuwaje.
yani huyu kaiharibia jeshi la polisi.
Sawa kabisa.
Kuta amedanganya serikali, amedanganya jamhuri.
Sawa.
Sasa kwa nini usiseme ngoja?
Twende.
Kwa nini usingesema tu hela chafu ni hela nyingi?
Naomba twende.
We katoe maelezo,
Ungesema tunamiliki hela nyingi, wewe unabaya.
Naomba twende.
katoe kwanza maelezo.
Sasa nenda ukaosee jela.
Katoe tu maelezo kwanza.
Twende.
Umeona, kabla mimi sijakupeleka umepelekwa.
Katoe maelezo.
Nilikwambia utalala ndani kabla sasa jua
Haya twende.
Nenda katoe maelezo.
halijazama ndani.
Nenda katoe maelezo hela chafu.
Haya twende.
Mimi lazima niseme ule ukweli.
Haya, sawa, lakini
Seme ukweli wa
sasa
Sasa
anatoroka huyu.
Futuhi ndiyo ni futuhi.